Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga *148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkuu wa Mkoa wa Manyara Alexander Mnyeti amesema hatakubali kuona kwenye mkoa wake maamuzi mabovu yanatolewa ikiwemo kufungiwa kiwanda bila sababu ya msingi. Mnyeti ameyasema hayo mjini Babati kwenye kiwanda cha pombe cha Mati Super Brands ambacho kilifungiwa hivi karibuni na mkemia na yeye akaagiza kifunguliwe.
Inauzwa shilingi 30,000, nenda kanunue. Akichelewa nenda kamnunulie, alafu wewe unamdai 30,000. Sio eti kwa sababu komeo limeharibika au limepotea unamwambia funga kiwanda. Ameweka pesa, mbaya zaidi ameweka akili. Maanake hivi viwanda sio kama unaweza ukajenga tu kutoka chooni. Hivi viwanda watu wameumiza akili, watu wamesoma shule, watu wanahamisha akili zao wanaziweka kwenye matendo. Wewe umekuja unasema funga kiwanda kwa sababu una mamlaka ya kiserikali, sio kwenye mkoa huu. Hizo mbwembwe zifanyike nje ya Manyara.
Mkurugenzi wa kiwanda cha Mati Super Brands David Mlokozi amesema ili kuunga mkono kauli ya Tanzania ya viwanda, wapo mbioni kuanzisha viwanda vingine mkoani Manyara.
Baridi. Alafu pombe zote kila kitu tutahamishia huku. Kwa hiyo tutagawanyisha hivyo. Kule kutakuwa hakuhusiki na pombe, huku baadaye kutakuja kuwa ni pombe tu. Na labda kwa kuanzia Januari kuna pilot nyingine tulikuwa tunafanya, mimi ndio tunasomea sasa hivi. Tunataka tuanze kiwanda cha madawa ya binadamu. Kwa hiyo bado tunajaribu kuangalia mashine rahisi, ni mashine gani tunaweza kununua, za bei gani na wataalamu gani tunapaswa kuwa nazo. Kwa hiyo sasa hivi wataalamu wetu Engineer Bartolomeo bado ndio yuko kwenye research ya hiyo kitu. Atakapomaliza then tutajua ni investment kiasi gani na tunaweza kuanzaje kwa rahisi. Kwa hiyo tunataka kufanya kwanza kwa urahisi, kwa sababu vitu vingi sisi tunafanya sisi wenyewe.